Kwa sababu kile unachokifanya lazima kizue mjadala na yani people gotta have to talk about it.
Okay.
How does it feel to be such kind of a person?
It feels good. It makes me feel special. Whether it leta negative impact ama positive impact, lakini kufanya kitu na watu wakakiona lazima ikufanye ujifeel special hata kama ni kibaya. So alhamdulillah.
Ni nini inakuwaga drive yako kuibua wedha mambo fulani au kuongelea vitu fulani tofauti ambavyo watu wanakuwaga wana mitazamo tofauti sana na
Na siwezi kusema kwamba mimi huwaga mara nyingi katika maisha yangu ndivyo nilivyo, nafanya kile ambacho na feel, nafanya kile ambacho naona kinatakiwa kufanywa kwa muda ule, kitu ambacho kina mi siwezi kukaa kimya, labda niseme hivyo. Hata nikiona kitu najisikia tu kuongea, kuongea, kuongea. Hata kama ukiangalia kwenye Instagram page yangu ni mtu ambaye anaongea kuhusiana na chochote. So navyoona kitu alafu ninaona nina sauti ya kuongea, labda ninaweza nikasaidia kwa namna moja ama nyingine, siwezi kukaa kimya. So maybe hiyo ndo drive yangu.
Hili swali linaweza likawa labda management alipendi niulize, lakini kuhusiana na Take One kusimamishwa, bila shaka uko kwenye mediation period fulani kujaribu kujipanga kuhusiana na vitu tofauti. Kwa wale mashabiki ambao wanapenda sana show yako na kufuatilia, ni nini ambacho unaweza kuwaambia katika kipindi hiki?
Nawaambia tu kwa kipindi hichi Take One haijafungiwa moja kwa moja. It's only 3 months ndio adhabu ambayo tumepewa, na mtangazaji hajafungiwa. I'm still Zamaradi, I can do other stuffs, lakini sio lengo langu kufanya vitu vingine, ila ni kwamba baada ya miezi 3 wategemee Take One ambayo itakuwa huge zaidi kuliko hii ambayo anaiona. Lakini vile vile kwa sasa hivi ambapo nipo kuna kipindi ambacho nafikiri inshallah promo yake mtaanza kuiona muda si mrefu on Clouds TV. Kuna kipindi kinaitwa Nyumba ya Imani ambayo nimekiproduce mimi mwenyewe, lakini sio mtangazaji kwa sababu ni kipindi fulani ambacho idea tofauti, kipindi cha aina tofauti. So wakae tu mkao wa kula, nina vitu vingi zaidi ya Take One. Japo Take One will be there, itakuwepo, haijafa. Oh yeah.
Asante kwa time yako. Kwa kumalizia pia, kitu ambacho Steve amefanya leo ni nini ambacho unaweza kusema juu yake?
Steve ni mchekeshaji mzuri. Steve ni mtu ambaye ni mshikaji wangu, ni katika washikaji zangu, na ni mtu ambaye ukikaa naye unajikuta unacheka tu, unacheka, unacheka. Na katika watu ambao waliwahi kumwambia Steve, "Why don't you do this?" Nafikiri pia mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri. Stand up comedies kitanzania sio nyingi sana, ni wachache sana ambao wanafanya, na hata ambao walikuwa wakifanya katika level fulani ambayo mtu wa chini au mtu wa klasi ya kawaida labda huenda ni ngumu kucheka au vinakuwa hawachekeshi sana watu wa kawaida. So kwa yeye naona kabisa atakuwa anagusa watu wa aina tofauti, class tofauti, na kulingana na maisha ambayo anaishi, kwamba ni mtu wa kujichanganya, anajua Uswahili, anajua maisha fulani. So mi naona ni kitu kizuri na ni kama mapinduzi fulani kwenye sekta ya stand up comedy.
Asante sana na una hisa zako za kutosha.